Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Na mimi narudi hii mara kadhaa. Injinia wa maji unakumbuka. Siji hapa kwa bahati mbaya, mimi sijaoa huku, unanielewa? Mimi nimekuja huku kushirikiana na wana CCM kuleta maendeleo kwa watu, ndio inafanya mimi narudi. Maji kwa asilimia kubwa yanatumika maji ya umwagiliaji, lakini kwa asilimia zinazobaki wako watu wanatumia maji haya kunywa, lakini pia mifugo. Sasa tatizo linakuja, huu mto wa msimu wakati wa masika unafanya mambo mawili. Moja, unazuia maji yanayotoka kwenye chanzo chetu kwenda Mang'ola, kwa sababu mto unatoka kule, chemichemi inapeleka huko. Maji yakishatoka pale yanakwenda kwa watumia maji Mang'ola na upande huu wa bara, au sivyo? Yanakutana njiani, maji ya mto ni mengi, kinachotokea maji hayaendi Mang'ola, maji ya kunywa. Nimeongea na wataalamu, andikeni jambo tufanye pale usanifu. Inawezekana pale ambapo mto huu unakutana na chemchem, tuliposimama pale, zikapigwa karavati kubwa kuvusha eneo la mto, maji yakabaki salama, yakaendelea kule. Inawezekana. Mmeshafahamu? Inawezekana hiyo. Sasa tunachotakiwa kufanya shilingi ngapi kwa uadilifu? Kama tulifanikiwa kuvusha maji kutoka pale kwenye chanzo mpaka upande huu wa mto na maji yamepita hapa, kwa nini tushindwe kuvusha maji kwenye eneo lile la mto, maji yakaenda kule Mang'ola? Na hii imefanywa zamani sana. Sidhani walitumia bilioni 850 hapa. Eti wataalamu? Hapana, ni hela inayoeleweka
Milioni 600 pamoja na miundombinu.
pamoja na miundombinu. Kwa hiyo yenyewe tu hapa haikuwa milioni 600. Si ndivyo? Hasa milioni 600 kwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea, wapinzani wakimwona wanatetemeka. Tunatakiwa tuwe na mpango. Tukiamua tuchange, na mimi nikashawishi jitihada za serikali nao walete pesa, tutakubali au tutakataa? Basi wanaosema watakubali kuchangia ili na mimi niende nikatafute pesa tulete tuweke tuta la maana litakalowekwa mawe. Wangapi wanakubaliana? Mikono juu namna hii. Mwezi mmoja kutoka leo tunakuja naye hapa Waziri Hasunga. Tumeelewana jamani? Tumepatana vizuri? Lakini huo mwezi mmoja pia nataka na waziri wa maji afike hapa tumalize. Nataka eneo hili liwe mfano wa matumizi mazuri ya maji ya kunywa na kilimo.